Wale watu walijiona huyo anatupa jiwe. Kwa maana gani? Mimi nilikuwa nimeiba lakini sijakamatwa. Huyu alikuwa na alitembea na mke wa mtu ila hakukamatwa. Huyu ameiba sadaka ila hakukamatwa. Huyu, kila mmoja akashtakiwa na dhamiri zake. Yaani muda ule ule kuna watu walikuwa wanatenda dhambi hapo. Kila mtu akaanza anaweka jiwe, anaondoka, anaweka jiwe, anaondoka, anaweka jiwe. Kuanzia wazee wale wa mandevu makubwa, wazee wenye kanzu ndefu, kumbe nao watenda dhambi wakubwa. Kanzu zimewafisha umo, watenda dhambi wakubwa. Wakakimbia kila mmoja. Akabaki yule mwanamke na Yesu. Yesu akainua kichwa chake akamwambia, mwanamke, wako wapi washtaki wako? Mbona hajakutupia mawe? Akasema, hata mimi sielewi Bwana, ila wameondoka. Yesu akasema, na mimi sikuhukumu. Haya ni maneno ya Yesu. Anasema, na mimi sikuhukumu, ila nenda zako usitende dhambi tena. Leo hii wahubiri wengi ndio wahukumu wakubwa. Mtu hajatoa tu fungu la kumi, mhukumu mkubwa. Sisemi kutoa fungu la kumi ni mbaya, kutokutoa ni, lakini wahukumu wakubwa. Mtu amechelewa tu ibada, mhukumu mkubwa, utakufa wewe. Wakati mwingine unaweza kuhubiri, unajua kuna injili hizi hapa, ngoja niwaambie watu wa Mungu. Kuna injili hii hapa ambayo wainjilisti, si ni wainjilisti au tu watu wanapenda kuhubiri. Wakati mwingine anasimama mtu anasema ni heri tubaki wawili tunawe na mbinguni kuliko kuwa na kundi hili ambalo unaendelea. Sikiliza, Mungu ndiye aliyewafia watu. Wewe una wajibu gani wa kuwa hukumu? Ngoja nikusomea haya maandiko. Kitabu kile cha Luka sura ya 15. Luka sura ya 15. 15 Luka ule mstari wa 4. Mstari wa 4 maandiko anasema hivi: ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amone, na akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Ngoja nikwambie, nafsi ya mtu mmoja ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana. Usije toka tukana watu wa Mungu, wale ni watu wa Mungu Bwana. Wewe haukuwafia msalabani, aliyewafia ni Yesu. Anasema anafurahia mtu mmoja akitubu kuliko wale 99 wale ambao hawana haja ya kutubu. Anafurahia mmoja. Kwa ni muhimu sana kuwasaidia watu wa Mungu. Wewe usije ukawa ni mhukumu mkubwa, unahukumu watu wa Mungu. Wewe ni nani mwenye kuhukumu? Tunapohubiri Injili, tunahubiri Injili iliyobeba msamaha wa dhambi. Waambie watu msamaha wa dhambi. Waambie Yesu alikuja kufanya nini. Maandiko yanasema alikuja kuokoa na kutafuta kilichopotea. Hiyo ndiyo kazi kubwa. Hakuja kuhukumu ulimwengu. Tumesoma hakuja kuhukumu ulimwengu, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hiyo ndiyo mission. Kwa hiyo sisi tuliotumwa tunatakiwa tuenende kwenye laini ambayo yeye aliyetutuma tuende naye. Tuende kwenye laini ambayo anachokifanya aliyetutuma tukifanya. Kwa hiyo jambo la pili, Injili imebeba msamaha wa dhambi. Lakini jambo la tatu na la mwisho, Injili imebeba udhihirisho wa nguvu za Mungu. Injili imebeba udhihirisho wa nguvu za Mungu. Injili yoyote isiyokuwa na udhihirisho wa nguvu ya Mungu, hiyo ni injili iliyokufa. Kuna wataalamu wanapenda kusema hii miujiza ilikuwa kipindi cha kina Elia, kipindi cha mitume. Kama unaamini wokovu ni sasa, basi hata miujiza na udhihirisho wa nguvu za Mungu ni sasa. Kama unahubiri injili iliyojaa maneno, hiyo sio injili. Bado haijawa injili. Injili atakiwa na udhihirisho wa nguvu za Mungu, watu waone miracles. Hii kizazi kinahitaji miujiza, watu waone. Watu waone udhihirisho wa nguvu za Mungu. Maandiko yanasema sionei haya injili, maana injili ni uweza. Gospel is power. Gospel is power. Injili ni uweza. Kama injili haina uweza, hiyo haijawa injili. Injili ya maneno tu, hiyo haijawa injili. Muulize Musa, anatokewa na Mungu. Mungu anamwambia nenda kawaokoe wana wa Israeli. Anamwambia nitaendaje kwa Farao midomo mitupu? Maneno. Farao huwezi kumwendea kwa maneno. Farao huwezi kumwendea kwa maneno. Sikiliza, Farao sio wa kumwendea kwa maneno. Farao, you need power. Unamwendea Farao kwa nguvu. Udhihirisho wa nguvu za Mungu. Mungu akasema, now Moses you are talking. Na sasa unazungumza. Ngoja nitakupa ishara. Akasema nitakupa ishara mbili. Weka mkono wako kifuani. Akaweka.
Mkono wake ukageuka kuwa jiwe. Akasema, ehe, una nini mkono? Na fimbo, weka hapo. Fimbo ikageuka kuwa nyoka. Miracles do not go to Pharaoh with only words. Usiende kwa Farao na maneno matupu, nenda kwa Farao na nguvu ya Mungu. Huwezi ukaokoa watu hivi hivi wasipoona udhihirisho wa nguvu za Mungu. Watu wanahitaji udhihirisho wa nguvu za Mungu, wanahitaji miujiza. I am the one who believe in miracle. Mimi ni mtu pia ambaye ninaamini katika miujiza. I believe miracle. I believe miracle. Siwezi kuhubiri injili iliyojaa maneno tu. Ninahitaji udhihirisho wa nguvu za Mungu. Watu waone Mungu anachokifanya. Mungu wangu sio Mungu wa juzi. Mungu wangu sio Mungu wa jana. Biblia inasema I am. I am. Mungu wangu ni Mungu anayeishi sasa. I am a current God. Huwa anasema kama Mungu wako ni Mungu wa jana, sio wa leo, bado kuna kitu hakiko sawa. Mimi Mungu wangu is a current God. I am. Mimi niko ambaye niko. I am. Yani ataendelea kuweko na ataendelea kuweko. Kwa hiyo unapohubiri Injili, Injili lazima ijae na miujiza. Watu waone wanabarikiwa, watu waone wanaguswa, miujiza itoke, watu watembee. Kwa nini tunawainua sana Freemason? Kwa nini tunawainua sana Freemason au watu wale wa? Kwa nini tunawainua sana? Kwa nini tusimuinue Mungu ambaye anatenda? Wakati mwingine mtumishi wa Mungu anaweza akawa anatumiwa kabisa na Mungu kwenye ishara na miujiza. Nasema hizo ni nguvu za giza. Kwa nini tuinue nguvu za giza? Kwa nini tusione Mungu wetu ndiye anaweza? Kwani Mungu wetu si ndio aliumba hizo nguvu za giza? Kwa nini tusione Mungu wetu anaweza? Leo hii watu wengi sana wakiona mtumishi wa Mungu tu anatumiwa, sema huyu anatumia nguvu za giza. Kwa nini tusiamini nguvu za giza kuliko Mungu tuliye naye? Mungu wetu is so powerful zaidi ya hizo nguvu. Mungu wetu ni so powerful. Mungu wetu ni Mungu ana nguvu. Wapendwa, Mungu wetu ana nguvu. Nilimwambia Mungu wakati Mungu ananiita, nikamwambia Mungu, I never preach a dead gospel. Mungu, sitahubiri injili iliyokufa, nitahubiri injili iliyo hai, kwa sababu wewe Mungu ni Mungu uliye hai. Sitamtukuza shetani, mimi nitamtukuza Mungu, kwa sababu injili ambayo Kristo ametutuma ni injili ambayo iko hai. Ngoja nikuonyeshe kwenye maandiko. Maandiko kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari ule wa 40. Biblia inazungumza inasema, akawashuhudia kwa maneno mengi mengine mengi sana na kuonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000 kutoka kwenye watu 120 waliokuwa pale gorofani siku ya Pentekosti. Petro wakati anahubiri, kutoka 120 wakaongezeka wakawa 3,000, wakawa 3,120 siku moja. How miraculous God is! Namna gani Mungu alivyo wa miujiza. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Kama hauna injili iliyobeba miujiza, ndugu yangu, hauwezi uka survive in this generation. This generation need miracles. This generation need, wanataka kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu. Hauna injili iliyobeba udhihirisho wa nguvu ya Mungu, you will never survive. You will never survive. Shetani atapita na wewe kama mwewe, atapita na wewe haraka sana. Yesu mwenyewe alipokuja, injili aliyobeba ni udhihirisho. Je, nikusomea haya maandiko? Naweza ukasema labda nimeyatoa wapi? Nimeyatoa kwenye Mathayo. Mathayo sura ile ya 4. Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 23. Biblia inasema hivi: naye alikuwa akizunguka katika Galilaya. Huyu ni Yesu, Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme. Nimekwambia Injili, na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa wawezi, walioshikwa na malazi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Biblia inasema na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo yote ya Yordani. Walimfuata kwa sababu waliona ishara, miujiza Yesu alikuwa anafanya. Kwa hiyo injili ya saizi ambayo unatakiwa hubiri, hubiri habari njema iliyobeba udhihirisho wa nguvu za Mungu. Hubiri habari njema watu waelewe, lakini wakishaelewa waone miujiza.
Ikiwa unasema Yesu anaponya, watu waone wakipona. Unasema Yesu anafanya maajabu, waone watu maajabu, waone nguvu za Mungu, waone uwezo wa Mungu. Usihubiri injili ya kufa ya maneno matupu, nimekwambia haiwezi badilisha mtu yoyote. Injili ya maneno matupu. Unahitaji injili yenye nguvu za Mungu, yenye kubadilisha watu, injili inayoweza kubadilisha watu, injili inayoweza kubadilisha watu, watu wakabadilishwa, watu wakaguswa. Yohana anazungumza ule, Yesu anazungumza kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 14. Yesu anazungumza sura ya 14.